Diamond Platnumz siku zote amekuwa akiulizwa juu ya Alikiba King Kiba kwamba kuna vitu gani ambavyo ameweza kumfanyia Alikiba mpaka ugomvi mkubwa ukaweza kutokea kati yao wawili, lakini Diamond Platnumz bado aliendelea kusisitiza kwamba yeye na Alikiba, yeye na King Kiba hakuna ugomvi wowote ambao upo, bali kazi ndio ambazo zimekuwa zikiwashindanisha sana. Lakini Alikiba mwenyewe kwa upande wake imeonekana kabisa kuna tatizo kwake, na ndio maana wamekuwa hawaelewani. So moja kati ya watu ambao walikuwa wanajulikana kwa jina la Kerry Mastori aliweza kusema maneno fulani hivi baada ya Alikiba kuonekana kukaa na Zuchu na kusema kwamba ila Alikiba mtu poa sana, afu akaeka emoji za kucheka na kusema kwamba kwa alivyofanyiwa na Diamond Platnumz angekuwa mtu mwingine asingeweza kukaa na msanii wake hivi. So ameweza kusema kwamba angekuwa ni mtu mwingine ambaye amefanyiwa vitu hivyo hapo na Diamond Platnumz, basi Alikiba na angekuwa mtu mwingine basi kama Alikiba basi asingeweza kukaa na Zuchu. So unaweza kuona ni kama vile Kerry Mastori amekuwa akimaanisha kwamba Diamond Platnumz ameweza kumfanyia vitu ambavyo si vya kiungwana vingi sana Alikiba, na ndio maana akaamua kuongea vitu hivyo hapo. Mi sina la kusema bwana, nimeamua kukoti tu kama ilivyo.